Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Nitaishi katika aya aliyosoma Ustaz Sengo, lakini ile surati Nur 35-36 naiacha, nachukua ile Tauba 17-18, aya mbili tu kutokana na hali ya muda na wakati. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nar hum fiha khalidun. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama sala wa ata zaka fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Nitaishi na aya mbili hizi tu ili twende na wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba hizi anakataa kwamba haziwezi kuimarishwa na watu washirikina. Washirikina ni watu wanaoabudia asiyekuwa Allah. Katika sura yao hii hawawezi kuwa wao ndio waamirishaji wa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumeona wamesimamishwa viongozi wetu hapa watakaoweza kuimarisha moja katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Shahidina ala anfusihim bil kufur, hali ya kujishuhudia wao wenyewe kwamba ni makafiri wapingaji. Ulaika habitat a'maluhum, hao ndio vitendo vyao vya khairi vimebatilika. Wa finnari hum fiha khalidun, ndani ya moto wao ni wenye kukaa milele. Innama ya'muru masajid Allah, hakasinewe ni hili tu wanaoimarisha zaidi nyumba za Mwenyezi Mungu, masajid Allah, man amana billah wal yawmil akhir wa aqama sala wa ata zakat. Kuna nukta tatu hapo kwamba sifa za watu wanaoimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wawe ni wale watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sikumwamini Mungu, tunakuiamini siku ya mwisho kwamba ipo itatuka, tutafikishwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuhukumiwa. Wa qama sala, na wakasimamisha sala, sio wakasali. Unaweza kuwa unasali lakini usimamishe sala. Wa ata zaka, na wakatoa zaka. Man amana billah, wenye kumwamini Mungu. Unaweza kuwa mu'min unayemwamini Mungu na kuiamini siku ya mwisho, na unaweza kuwa una sifa tu ya Uislamu, hujafikia kuwa na imani thabiti kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu katika Hujurati 14. Qalat al-arabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul imanukum fi qulubikum, kwamba walisema mabedui mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni waumini wazuri. Mungu amwambia Mtume, kullam tu'minu, nyinyi bado hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semee nyinyi ni Waislamu. Kwa unaweza ukawa ni Muislamu tu na si mu'min, hujafikia daraja ya uminio. Sura uminio Mungu anaeleza uzuri katika Anfali 4 aliposema innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao wanapotaja Allah mioyo yao huingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu, zadatum imanan, aya zile huwaongezea imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea. Kuna nukta tatu hapa muhimu, wewe na mimi nazirudia hapo kwa Kiswahili, hebu jicheke nafsi yako. Je, anapotajwa Mwenyezi Mungu moyo wako huingia hofu? B, zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu huwa zinakuongezea imani? C, je, unamtegemea Mungu? Kwa kuwa na hofu na Mungu na kuzidishiwa imani na aya za Mungu na kumtegemea Mungu, Muislamu huyu hupanda katika ule Uislamu wake akaambiwa huyu ni muumini wa kweli. Alladhina yuqimuna sala, hawa ndio wale ambao wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya kila choruzuku Allah hutoa. Lahum darajatun, hawa wanastahili kupata vyeo, wa maghfiratun, na msamaha, wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa njema. Ndio maana anasema innama Ya'muru masajid Allah man amana billah, ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na wakaiamini siku ya mwisho, wa aqama sala, wakasimamisha sala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na wamchelea yoyote isipokuwa Allah. Faulaika an yakunu minal muhtadin, basi huenda hao wakawa ndio miongoni mwa wale wenye kuongoka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.